Tajiri. Oh.
Nimekuita hapa tuongee. Najua kuna siku nilikupa kazi ya kuongea na huyu mpwa wetu ili tusimwache akapotea, bado mdogo. Je, uliongea naye?
Niliongea naye mume wangu.
Ehe.
Sasa alinipa majibu.
Ndio.
Mi mjomba, bado naendelea kusoma shule.
Ndio.
Maana siku ile nilikuwa na mawazo sana, nilikuwa ananisemesha mjomba. Nilikuwa nimekwazana tu na rafiki zangu shuleni. Ndio nikawa na mawazo sana. Ila sasa mjomba, nimekuelewa. Nataka tu niendelee na masomo.
Na shule.
Eh.
Hakuna kingine zaidi ya hapo?
Hamna kabisa mume wangu.
Hata kama mimi nikikaa naye kumpeleleza, siwezi nikapata kitu nyuma ya pazia?
Hamna mume wangu.
Kumbe
Eh.
mimi nilidhani labda ameanza mambo ya kijinga.
Hamna mume wangu, muelewe tu mwiko wako.
Basi sawa, nitafurahi kwa hilo.
Haya mume wangu.
Eh. Anko Debora,
Abe mjomba.
uko busy tuna simu yangu kuchezea magemu. Naiomba hapa niongee na mtu kwanza.
Hodi.
Karibu mjomba.
Asante mjomba.
Karibu tupe.
Odi odi.
Karibu baba.
Eh, asante sana.
Karibu sana baba. Karibu sana baba.
Asante, asante.
Mjomba karibu.
Asante mjomba.
Umepata na mgeni mjomba.
Asante dada.
Karibu.
Asante.
Karibu sana kiti baba.
Eh, asante.
Eh.
Hey, karibu mume wangu. Ah, karibu jamani.
Maana siku nyingi kwa kweli, siku nyingi sana ndani nimisi yani.
Karibu. Ah, mimi pia. Ngoja nipeleke.
Basi wewe weka mzigo huko.
Ah, karibu.
Asante.
Ah, ngoja nipeleke.
Ah, lakini twende kwanza. Twende kwanza huko.
Baba karibu kae.
Ah, sawa.
Dada, karibu na ukae huku.
Ah, baba shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Ah, sijambo tu babangu.
Vipi habari za nyumbani?
Ah, nyumbani. Ah, safi tu.
Mbona umeguna kwanza? Kuna nini?
Subiri kwanza amalize kusalimia anko.
Haya basi sawa mwanangu, nimekusikia.
Ah, mamangu shikamoo.
Marahaba, hujambo baba?
Ah, mimi sijambo tu.
La nyumbani babangu.
Ah, safi tu mamangu.
Huyu ni baba yangu.
Kwamba ni baba yako?
Hey mjomba.
Hem, rudia hiyo kauli.
Huyu ni baba yangu.
Baba yake. Kweli inaingia akilini mume wangu.
Ehe, ngoja nisikukatishe. Hem, jaribu kueleza nisikie, nielewe.
Wala msijali. Huyu ni mtu mwema. Nitakuja tu niwaelezee baadaye.
Mai.
Mume wangu.
Sasa msosi bado tu.
Kiko tayari.
Basi lete, basi lete.
Pole na safari.
Ah, ndio hivyo bwana.
Njaa sana, si ndio?
Njaa sana yani.
Yaani
Lakini kwa sababu nimepita kwa mama mafundi. Ah, mambo yamekaa vizuri.
Nimekuandalia wali nazi, maharage nazi na mboga za majani.
Da! Ah, yaani hapo ndo unaniwezaga sasa. Hapo sinaga ujanja kabisa.
Okay, students, today we are going to discuss about the biology. In topic is coordination. Is coordination. Hey, Mr. Manyan, you tell me the meaning of coordination?
Coordination is the linking together of different organs so as to perform the same function.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri mwanangu.
Yaani wewe kwa msosi wewe. Mungu amekujalia kipaji kabisa.
Eti? Jamani, hata ujana
Lete msosi, lete msosi, lete msosi.
Umejuaje kama ni wali nazi? Je, kama wanakudanganya?
Yaani unashiba, unashiba tu ile kwanza ile harufu yenyewe. Ilikuwa vizuri, ilikuwa vizuri sana, ilikuwa vizuri sana.
Yaani, nijipanga kweli. Sahani yako hiyo hapa. Ah, karibu maji jamani.
Oho, sasa hapa mwendo sasa kuku kwa mlija wazungu wanasemaga.
Yaani, jamani. Naona yaani hapa nimeandaa kweli.
Yaani hapo umejipanga yani.
Kuja nikupakulie. Mambo mengine vipi mume wangu?
Ah, mimi mambo mengine niko vizuri sana. Ndio maana napenda kupika na green green eh.
Ah, yani majani lazima.
Ah,
Waswahili wanasema majani.
Mambo yako vizuri.
Wanakuuliza majani je?
Mambo yako vizuri.
Ah, karibu.
Asante. Yaani kwa mapishi wewe. Yaani kichakula ni kama umesomea mapishi yani.
Jamani. Yaani mtu kama ameenda college.
Yaani kwa kweli nakupa wanasemaga masters.
We.
Kwa kweli mama, mimi nimeshiba. Yaani nimeshiba. Nipe maji ya kunywa. Ah! Yaani siwezi sahau. Nitakuwa nawasimulia ndugu zangu. Yaani kwa kweli. Mambo mengine?
Mambo mengine poa tu mume wangu.
Basi unaweza ukatoa vyombo.
Ah, shukrani.
Baba, pole pole.
Asante mwanangu. Sidhani kama nitapona.
Hamna baba, utapona.
Kweli mwanangu.
Mungu yupo, usijali babangu, utapona.
Naumwa kweli mwanangu.
Vipimo vimechukuliwa, tunasubiri majibu hapa baba.
Sawa mwanangu.
Mwenyezi Mungu atakusaidia, usijali.
Haya mwanangu.
Baba nakoa, baba nakoa, baba naumia. Oh, jamani, huu ugonjwa hauna hata huruma. Jamani, huu ugonjwa hauna hata huruma.
Dada, nifuate ofisini kwangu.
Haya. Baba,
Naam mwanangu.
Ngoja nikaangalia kwa majibu. Sawa baba?
Sawa mwanangu.
Inauma moyo.
Karibu.
Dokta, nimeitikia wito wako, naomba uniambie kuhusu hali ya mgonjwa wangu.
Dada, mgonjwa wetu tumempima. Magonjwa ambayo nimepima ni kifua kikuu, UTI anasumbuliwa, lakini tunataka tuanze kumpa matibabu sasa hivi. Dada yangu, usiwaze, mgonjwa wetu atapona tu, usiwe na wasiwasi, sawa?
Sawa dokta, nimekuelewa.
Gharama yetu dada yangu hapa ya mgonjwa wetu inatakiwa 230,000 dada yangu.
Nimekuelewa dokta.
Asante. Kula mdogo wangu shibe. Niko jana nilala njaa. Kuna taratibu za mdogo wangu, sije ukanigwa na wewe. Unakulaje matonge hivyo mdogo wangu? Eh? Unajua njaa. Sije ukanigwa mdogo wangu, sawa? Kula sana. Nimekumbuka mama. Hivi baba yuko wapi? Ne baba, unajua na mbona anatutesa hivi baba? Eh? Sister. Samahani, unaweza kuongea kama utojali? Mambo. Safi poa. Ah, safi. Samahani, naitwa nani? Wow, jina zuri.
Asante.
Kwa jina naitwa Hamadi.
Hamadi. Niambie Hamadi.
Ah.
Niambie.
Mimi natokea kupenda.
Unataka kunipenda?
Dadangu, huko mapenzi sio pesa. Mapenzi ni upendo. Kwani jamani mimi nimefanya?
Hebu nikuongeze chakula. Sasa nakuongezea chakula, una haraka gani?
Wewe sister. Wewe. Nenda kama Wewe.
Acha ufala bwana. Unazingua, waone kwanza. Toka hapa.
Wewe.
Hebu toka.
Mwache, mwache, mwache. Kaa naye.
Halo. You know. Ase bana, naelekea hospitali hapa, mzee wangu anaumwa sana ndugu yangu. Naomba kama unaweza ukaja basi njoo uje twende pamoja au utanikuta huko huko hospitalini. Manake mimi naelekea huko huko hospitalini sasa hivi. Utanikuta huko huko. Sawa? Haya ndugu yangu, nashukuru. Haya.
Habari yako?
Salama Felix, kwema?
Kwema.
Habari ya uzima?
Salama.
Karibu sana.
Asante. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante dokta. Habari za saizi?
Salama.
Mimi ni mtoto wa mzee Sheka. Nimeambiwa babangu yuko hapo hospitalini amelazwa.
Mzee wako yuko udini, nimeshamlaza. Anaendelea na matibabu.
Sasa anasumbuliwa na nini labda dokta?
Mzee wako kuna vipimo ambavyo nimefanya. Alikuwa anasumbuliwa amiba, kifua kikuu na UTI.